Habari wapendwa, natumaini ni wazima wa afya. Karibuni kwenye kipindi chetu ambapo leo hii tunakwenda kuangalia mbinu mbalimbali ambazo zitakufanya wewe kuwa designer mzuri bila kupita chuo chochote kile cha mafunzo. Kwa majina naitwa Milcastylish.
Kwa wale ambao wangependa kujiunga na mafunzo ya online, tuma ujumbe wako WhatsApp kupitia namba ambayo iko inapita hapo kwenye screen yako ili kuweza kupata maelezo.
Basi tuanze pamoja. Kwanza kabisa, kabla tujaanza pointi zetu ambazo zinaongelea wewe kuwa designer mzuri bila kupita chuo chochote kile. Pointi ya kwanza ili uweze kuwa designer mzuri kabisa ni uende chuo ambacho kinajulikana, chuo cha ufundi ambacho kiko kinajulikana. Kwa nini kitakusaidia? Ni kwa sababu moja, chuo ambacho kinajulikana kitakupa wewe connection. Ina maana wakati unasoma utapata ujuzi moja kwa moja, jinsi ya kudesign, jinsi ya kuwa mbunifu utafundishwa, jinsi ya kuwa mfanyabiashara katika industry ya fashion utafundishwa, jinsi ya kupata brands kubwa kubwa ambazo zinajihusisha na mambo ya fashion utaelekezwa chuoni. Lakini pia itakusaidia wewe kuweza kupata connection kwa sababu utafahamiana na watu wengi endapo utakuwa chuoni, utafahamiana na madesigner mbalimbali na itakusaidia wewe kuweza kupata internship kwa haraka, yani kupata mafunzo kazini kwa sababu tayari utakuwa una connection. Kwa hiyo hiyo point ya kwanza, ukienda chuo kinachojulikana inakuwa imezimeza hizi pointi zingine. Kwa hiyo hiyo ni ya kwanza, imebeba kila kitu kwenye fashion. Lakini haimaanishi kwamba usipopita chuo au usipoenda chuo ambacho hakijulikani basi wewe huwezi kuwa designer mzuri. Hapana, na video hii ipo kwa ajili yako wewe ambaye umepanga au uko na ndoto ya kuwa designer mzuri lakini hujui uanzie wapi na wala hujaenda chuo au hauna mpango kabisa wa kwenda chuo lakini unataka kuwa designer mzuri. Basi tuanze na pointi yetu ya kwanza. Pointi ya kwanza ambayo itakufanya wewe kuwa designer mzuri bila kupita chuo chochote kile ni kuwa mbunifu. Kwa hiyo pointi yetu ya kwanza kabisa ni kwamba unatakiwa kuwa mbunifu. Ukiwa mbunifu ina maana utajiongeza kufanya vitu mbalimbali, utadesign mitindo mbalimbali bila kuelekezwa. Kwa hiyo ile pale itakufanya wewe uwe designer mzuri kwa sababu utakuwa unique, yani utakuwa wa tofauti. Utakuwa na design vitu vyako vitakutambulisha wewe kama wewe. Kwa hiyo wewe ukiwa mbunifu hutopata shida yoyote. Unatakiwa kujiongeza. Na kitu kikubwa katika fashion ni kujiongeza. Uwe umepita chuo, hujapita chuo, lakini kama huwezi kujiongeza, ndugu yangu, utafeli. Kwa sababu kila kitu utataka ufundishwe. Kila kitu utataka ufundishwe. Kwa hiyo kuna vitu vingine inatakiwa ujiongeze kwa sababu huwezi ukafundishwa kila kitu kwenye fashion. Fashion ni sanaa kubwa, ni sanaa pana. Ilikuwepo, itakuwepo. Kuna vitu vya zamani na kuna vitu ambavyo vinakuwepo kila siku. Kwa hiyo ubunifu ni pointi ya kwanza kabisa. Pointi yetu ya pili ni internship au mafunzo kazini. Mafunzo kazini inamaanisha kwamba wewe hujaenda chuo lakini unataka kuwa designer. Kwa hiyo ili uweze kuwa designer unatumia njia ya kwenda kwa mtu binafsi ama organization yoyote ile ambayo inajishughulisha na fashion. Na maana ukifika pale inabidi uwe mvumilivu cha kwanza, kwa sababu utakuta yeye ni fundi. Kwa hiyo wewe utakuwa kama kibaraka wake, lakini kwa muda huo unajifunza. Atakwambia shona vifungo, utashona, fanya hiki, nyoosha hivi. Wakati huo wewe unakuwa unajifunza. Akiwa anakata wewe unamwangalia anavokata, au anakuelekeza hapa tunafanya hivi. Yuko anashona, unamwangalia jinsi anavyoshona, anakuelekeza tunashona hivi. Kwa hiyo wewe utapata ujuzi kupitia sehemu ya kazi. Yaani itakuwa ni sehemu ya kazi ambayo itakuwa ni organization, labda kuna mafundi wengi kiwandani ama kwa mtu binafsi. Kwa hiyo pale utapata mafunzo na utaweza kuwa designer mzuri, lakini pia point ya kuwa mbunifu hutakiwi kuiacha, kwa sababu ukiwa kwa fundi au sehemu yoyote ile ambayo utakuwa unapata mafunzo kazini, usipokuwa mbunifu pia basi utakaa pale mwaka hata miaka miwili, kwa sababu utategemea kila kitu ufundishwe. Lakini ukishajua kukanyaga cherehani, ukajua kukata vitu simple, ukajua na vitu muhimu katika kudesign nguo, unaweza ukabuni vitu vingine ambavyo ni vigumu. Lakini kama utataka uelekeze kila kitu, basi utakuwa kibaraka wa huyo fundi au wa hiyo sehemu siku zote. Point namba 3 ni kwamba uwe na uwezo wa kuchora.
Katika fashion hii ni pointi muhimu sana, muhimu kabisa kujua kuchora. Ingawa watu tunaichukulia simple, lakini ni muhimu kabisa. Kabla hujafanya chochote, huja design kitu chochote, unatakiwa ukichore kwenye karatasi, ukione jinsi ambavyo kitaonekana baada ya kushona. Kwa sababu unaweza ukafikiria kitu kichwani, nataka kudesign kitu fulani, lakini kama hujakiweka kwenye karatasi, huwezi jua. Umefikiria kichwani, unakurupuka kuanza kushona, unakurupuka kukata, kumbe ulichokifikiria kichwani kikatokea sivyo kama ambavyo umefikiria. Kwa hiyo ni muhimu kabisa kujua kuchora. Unajifunza kuchora kwa kutumia rangi tofauti tofauti. Hiyo pia itakusaidia kutofautisha rangi au kuchanganya rangi kwenye nguo husika. Labda unashona nguo ya kuchanganyia, unaichora vizuri, juu labda umechora njano, chini ukaweka blue. Kama rangi ambazo hazifai, wakati wa kuchora utagundua bwana, hapa hii rangi haitakiwi kukaa hapa. Kwa hiyo kuchora ni muhimu kabisa kukufanya wewe kuwa designer mzuri. Point nyingine ni kwamba unatakiwa kuwa na jicho la fashion. Naposema uwe na jicho la fashion inamaanisha kwamba yani uwe mgunduzi wa fasta. Kwamba umeona kitu, kutofautisha rangi, kupambanua mishono mbalimbali, yani uwe mjanja, sio umebweteka, ulichofundishwa ndo hicho hicho umekikariri. Hapana. Unatakiwa uwe na jicho la fashion. Jicho la fashion kidogo linaendana na ubunifu. Ingawa kwenye ubunifu ni tofauti kidogo na jicho la fashion, kwa sababu unatakiwa uwe makini kutofautisha rangi, kujua texture ya vitambaa tofauti tofauti, unakuwa unazitofautisha, kujua vitu mbalimbali kuhusiana na fashion. Pointi nyingine na muhimu kabisa ni mawasiliano mazuri. Naposema mawasiliano mazuri ni kwamba unatakiwa uwe na kauli nzuri baina yako wewe na wateja wako, baina yako wewe na timu yako, baina yako wewe na madizaina wengine. Hii itakusaidia wewe kupata mawazo mapya na kuweza kukufikisha mbali, kwa sababu unapokuwa na kauli mbaya, kuna baadhi ya watu wanajitenga na wewe. Na pia uwe na uelewa baina ya watu, umwelewe kila mtu ambaye yuko karibu yako, kwa sababu watu tuna kauli zetu tofauti, tuna uelewa tofauti tofauti. Kwa hiyo ukiwa na mawasiliano mazuri na watu, itakusaidia wewe pia kuwa na uelewa baina yao. Pointi nyingine, uwe mbunifu katika biashara. Naposema kwamba uwe mbunifu katika biashara ni pamoja na kuwa na lugha nzuri kwa wateja wako. Mteja wako mpokee vizuri, mkaribishe vizuri, mfanye ajisikie huru kukuelezea wewe anachokitaka. Lakini pia pamoja na kuwa na lugha nzuri kwenye biashara, pia ubora wa kazi yako ni muhimu sana. Kazi yako inatakiwa iwe ya kiwango. Usichukulie tu poa, labda mtu amekwambia ushone sketi ya tight, basi kwa sababu ni sketi unaichukulia poa, kesho kesho kutwa inamfumukia. Ubora wa kazi utakufanya wewe wateja wako wakuamini kwamba akishonewa nguo inakuwa ni bora, ina muonekano mzuri. Kwa hiyo unatakiwa uwe mahiri kwenye kazi zako. Kwa hiyo hizo pointi mbili kwenye biashara ni muhimu: ubora wa kitu, pia na kauli njema kwa wateja wako. Pointi nyingine ambayo wewe itakufikisha mbali ni roho ya ushindani. Hutaki kulizika na kiwango ambacho utachofikia. Una kauli nzuri kwa wateja, ubora wa kazi yako tayari unajulikana, wateja unao wa kutosha, unajiona basi mimi nishakuwa designer. Hapana. Roho ya ushindani itakufikisha mbali zaidi, tofauti na hapo ambapo utakuwa umefikia. Simaanishi kwamba uanze kushindana ovyo ovyo tu au unaanza kukasirikiana na watu, mtu kafanya hiki na unakifanya hivyo hivyo hata kama material huna. Hapana, yani uwe na roho ya kupenda vitu vizuri. Hata kama umeshakuwa kwenye industry kwa muda mrefu, hutaki kubweteka. Ufanye kazi kama vile ndo umeanza leo. Yani leo ndo umeanza kuwa designer. Kwa kikubwa zaidi kwenye roho ya ushindani ni kujituma. Bila kujituma huwezi ukawa na roho ya ushindani. Simaanishi uwe na roho ya wivu. Pointi nyingine ni kwamba unatakiwa uwe na uwezo wa kufanya kazi na timu yako. Naposema uwe na uwezo wa kufanya kazi na timu yako, namaanisha kwamba lugha pia inaingia hapa. Uwe na kauli nzuri kwa watu unaofanya nao kazi, umwelewe kila mmoja na uwezo wake. Mwingine anakuwa yuko vizuri sana kushona nguo za kike, mwingine za kiume, mwingine ndo bado yani ndo hajawa vizuri. Kwa hiyo usiwe na lugha za kukatisha tamaa, mara wewe hufai au hiki. Hapana, kila mmoja umwelewe kulingana na uwezo wake, kwa sababu kila mmoja ana mchango wake katika hiyo timu. Kwa hiyo umwelewe kila mmoja uweze kufanya naye kazi vizuri.
Pointi nyingine ni kwamba unatakiwa uwe mtu wa kujifunza kila siku. Usiweteke, jifunze kila siku. Fashion ina upana. Vitu unavyovijua wewe bado kuna vitu vingi sana ambavyo huvijui. Kwa hiyo inabidi ujifunze kila siku. Na unapojifunza kila siku ina maana utaendana na fashion, utakuwa unaenda na wakati. Lakini ukibweteka utakuwa unajua kushona sketi za marinda, pande sita, blouse ya kawaida, lakini huendi na wakati. Kwa hiyo inabidi ujifunze kila siku. Fashion ilikuwepo na itakuwepo, na huwezi kumaliza kila kitu ukabweteka kwamba mimi sasa ni fashion designer, najua kila kitu, sina haja ya kujifunza tena. Hapana, kujifunza ni muhimu, utajifunza mpaka siku ambayo hutokuwa tena fashion designer. Nadhani mpaka hapo tumeelewana wapendwa, pointi zetu hizo ambazo nimekwisha kuzielezea, ambazo zitakufanya wewe kuwa designer mzuri hata kama hujapita chuo chochote kile cha ufundi, lakini kupitia hizi point ambazo nimewaambia hapa zitakufanya wewe kuwa designer mzuri na ambaye utafanikiwa kabisa. Lakini pia haimaanishi kwamba huruhusiwi kwenda chuo. Kama una uwezo, una muda wa kutosha, unaruhusiwa pia kwenda chuo. Kule chuo hivi vitu ambavyo ungevipata hapa kama points utavipata kule chuoni. Utaelezewa kule kila hatua inayohusu fashion design. Natumaini mmenielewa. Kama kuna kitu chochote ambacho mngependa niweze kuelezea kinachohusu fashion, basi comment hapo chini, comment yako nitaipitia na nitaifanyia kazi. Na kama ni mgeni kwenye hii channel na umependezwa na masomo haya, basi usisite kusubscribe ili usiendelee kupitwa na masomo. Asante.